Kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho nchini amebainisha hayo huku akiwataka wakulima kurejesha mikopo wanayokopa.
Tunafahamu changamoto ya wakulima kuweza kumudu kununua hizo pembejeo kwa kutumia fedha taslimu, kwamba wakulima wengi wanashindwa kumudu kununua hizo pembejeo kwa fedha taslimu. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya wakulima kuto kurejesha fedha pale wanapokopeshwa pembejeo, jambo ambalo kidogo limekuwa likiathiri tasnia kwa kiasi kikubwa sana. Hata mabenki wamekuwa wakilalamika sana kwamba wakulima wanapokopeshwa hawalipi. Jambo hili tumeenda kuendelea kutoa elimu kwa wakulima kwamba ni ili tukitaka tasnia ya korosho iende mbele, ni lazima wakulima wajenge hulka ya kulipa madeni yao. Kwa hiyo pamoja na kuuza hizo pembejeo kwa kutumia fedha taslimu, sisi kama serikali tunaangalia namna ambavyo kupitia vyama vikuu, namna ambavyo vyama vikuu kupitia vyama vikuu na bodi ya korosho tunaweza utaratibu wa kuweza kuwapa pembejeo hizo kwa mkopo.
Wilaya ya Tandahimba ni miongoni mwa wilaya inayoongozwa kwa uzalishaji wa zao la korosho. Baadhi ya taasisi za kifedha zimejitokeza kwa wakulima kunadi sera zake, huku benki ya CRDB imedai kutenga kiasi cha shilingi bilioni 20 ikiwa mikopo kwa wakulima msimu wa mwaka 2020 2021.
Mwaka jana tulikuwa na bajeti kama milioni 500 na tulifanikiwa kukopesha kiasi cha shilingi milioni 200 kwa wakulima. Ilikuwa ni kama testing tu, tuone mwamko ukoje. Kwa hiyo tumeona na tumefurahia kabisa kwamba mwamko ni mkubwa, na mpaka sasa msimu huu ambao unaanza 2020 2021 tumepanga zaidi ya bajeti ya shilingi bilioni 20. Yote hii ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima ili aweze kufanikiwa kulima vizuri mazao yake haya ya korosho.
Tena na mimi naomba sana juhudi zao yani ziendelee. Hiyo 120 milioni iliyotenga hata zaidi ya milioni 200 tuweke, kwa sababu ni fursa moja mzuri sana.
Kwa mujibu wa taarifa ya Bodi ya Korosho nchini imebainisha kuwa kushuka kwa kiwango cha uzalishaji kutoka mwaka 2017 2018 tani 313,000, wakati mwaka 2018 2020 uzalishaji umeshuka na kufikia tani 100,000. Hii ni kutokana na kushuka kwa matumizi ya pembejeo.